Leo ruhusu moyo wako kufunguka, moyo wa baraka, moyo wa mafanikio, moyo wa kuzidi kumwamini Mungu, kuzidi kumtegemea Mungu, kuzidi kuwa na amani kwamba chochote kile ambacho kinafanyika kwenye maisha yako kimelenga kukushusha, kimelenga kukuharibia, kimelenga kukufanya usifike hatua fulani, amini kimeshatoka. Ukisoma Zaburi 38, Daudi anakuambia wazi kwamba maadui japojipanga kuniangamiza, kunitesa, mimi nitaziba masikio yangu nisisikilize jambo lolote. Inawezekana kuanzia mpaka muda huu, inawezekana kitu kinachokurudisha nyuma ni maneno ya watu. Kitu kinachokufanya usifanikiwe ni maneno ya watu, kelele za watu. Inawezekana kuna wengine wanakuambia wewe sio mzuri, wewe huna viwango, wewe ni maskini, huwezi ukafanikiwa. Lakini ni kwa asilimia ngapi yale unayoyaambia au unayoambiwa unayaamini? Unapoamini neno lolote linalokushusha, linalokukatisha tamaa, ina maana linazidi kukufanya usiwe mwenye furaha, linazidi kukufanya uishi kwa majonzi, linazidi kukufanya uwe na majuto, linazidi kukufanya uwe na moyo wa kisasi na kujiona wewe huwezi. Lakini Mungu aliyekuumba anakujua zaidi ya adui yako anavyokujua. Mungu aliyekutengeneza akakupa nguvu, akakupa ubora, akakupa hekima, akakupa mafanikio, bado amekuandalia mambo makubwa ya kushangaza. Usikate tamaa, usichoke, usiache kupambana, usiache kufanya jambo ukahisi, oh, nitalifanyaje, litafanikiwaje? Mungu ukimwamini atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Chukulia mfano Petro, kipindi kile anakuja kuzidiwa samaki, alikuwa anajua hicho kitu kingeweza kutokea. Kipindi kile Yusufu anakuja kuwa waziri mkuu, alikuwa anaamini hicho kitu kingetokea, kutoka kutupwa. Lakini leo nataka nikwambie, ni kwa muda mrefu umelia, ni kwa muda mrefu umeteseka, ni kwa muda mrefu umesikiliza maneno ya watu kwamba wewe sio bora, ni kwa muda mrefu umeambiwa wewe hakuna chochote utakachoweza kufanikisha hapa duniani. Lakini yale yote utayageuza kwa kauli yako moja tu, kusema kwamba mimi nitaishi wala sitokufa, mimi nitafanikiwa, mimi nina kibali, maisha yangu yamefanikiwa, nina nguvu, nina amani, nina furaha kwenye maisha yangu. Na mimi leo naamini Mungu atoaye furaha kwa watu wote, ambaye alituahidi tuwe na furaha na tufurahini siku zote, leo anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Leo ameshafanya jambo kwenye maisha yako. Leo ameshakupa kile unachokihitaji kwenye maisha. Anza kuishi kwa amani. Ondoa kila kitu chochote moyoni kinachokufanya uwe na mateso. Ondoa kila kitu moyoni ambacho kinakufanya upoteze hamasa ya kufanya, kuishi, kufurahi. Hakika leo Mungu ameshatengeneza kila kitu. Unachotakiwa wewe ni kuamini tu. Shalom, shalom watu wa Mungu. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uzidi kuwa mtu mkuu na kufanikiwa kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Amen.